Shalom, shalom, shalom. Prophet Thadeo hapa. Karibu sana mwanafamilia wa maombi ya ukombozi. Ninamtukuza Mungu sana kwa namna ya kipekee. Ametupa tena neema na tumeona baraka zake nyingi sana. Na nichukue nafasi kabisa kukualika katika neema kubwa ambayo Mungu ametupatia hii. Lakini nichukue na hatua hii nimshukuru Roho Mtakatifu ambaye ametupa kibali hiki kikubwa. Baba, ninakutukuza, ninakuinua. Pokea sifa Mungu wetu mfalme. Unaishi, unamiliki, unatawala. Mbingu na nchi imejaa utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetupenda kwa namna ya kipekee. Nasi watoto wako tuko hapa na tunatamani kuona mkono wako ukitenda kazi na ukidhihirika kwa namna ya ajabu sana. Sifa na utukufu tunarudisha kwako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Natamani nikufundishe na tuweze kushughulikia mauti katika ulimwengu wa roho. Lakini kabla hatujashughulikia mauti katika ulimwengu wa roho, niombe copy link na uweze kuishare, mpelekee rafiki yako na jamaa yako kwenye maombi haya makubwa. Itakuwa ni msaada mkubwa sana na yeye anapopokea maombi haya, maana yake itakuwa ni nyepesi ili kuweza kushiriki pamoja na sisi hapa. Kwa hiyo copy link, share na peleka kwa watu wengi zaidi ili Yesu aendelee kuwahudumia. Lakini pia jambo la muhimu sana sana sana, usisahau tu unaposikiliza maombi kujiunganisha na sadaka, kwa sababu kupitia maombi ndipo maombi yako na sadaka yako ndivyo vitu ambavyo vimebeba ukuu wa Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo nikualike sasa popote pale ulipo, tuweze kusimama pamoja na mkono wa Bwana unaenda kusaidia. Natamani kidogo nifichue ndoto ambazo zinafichua kifo. Na kati ya vitu vingi ambavyo watu wamevidharau ni juu ya ndoto. Na watu wamekuwa wanaota ndoto na wanadharau, wanaona ni kitu cha kawaida na wala hawafuatilii kabisa. Na hii ni changamoto kubwa sana ambayo watu wamekuwa wanaota lakini wanadharau na wanaona ni kitu cha kawaida kabisa. Nataka nikwambie msikilizaji wangu, ndoto sio kitu cha kawaida. Kama ndoto ni sio kitu cha kawaida basi kama ni kitu cha kawaida basi Mungu asingetumia mlango wa ndoto. Kawaida kabla hakijafanyika chochote, wanasaikolojia wanasema kabla mtu hajafa miezi mitatu huwa kuna viashiria huwa anaviona. Na ni kweli kabisa. Mimi nimekuwa kwenye maombi zaidi ya miaka 18 kanisa. Nimeona kabisa watu ambao walikutana na hiyo changamoto na baadaye wakutana na matatizo makubwa kupitia ndoto zinazofichua kifo. Na nimekutana na wengi, si wachache. Na nakumbuka wakati niko kwa redio, ni kama wiki ya 5 zimepita, mtu mmoja alipiga simu anataka nimtabirie, na nikaongea nikamwambia mpe mke wako niongee naye. Nikasema huyo mke mbona anaota yuko kwenye kaburi na anaota anazikwa? Naomba umwambie umlete huyo mwanamke. Huyo bwana alizarau na akaona kama ni kitu cha kawaida na wala hakuchukua hatua ya kumleta. Na mwisho wa siku baada ya wiki kama 3 akaja kanisani na anasema, mtu wa Mungu naomba unisaidie kwa sababu mke wangu amekufa na wakati unanitabiria ilionekana kwamba anaota ameenda makaburini na amezikwa. Sasa nikamwambia, akasema niliona tu manabii wa uongo na niliona tu ni mambo ya uongo, kwa hiyo nikaamua kuacha. Unaweza kuona, naweza kuona watu walidharau ndoto na leo hii hawapo. Walidharau ndoto na leo hawapo.
Kwa hiyo kati ya maombi tunahitaji kuyashughulikia kwa nguvu zote, kwa nguvu zote zisizokuwa za kawaida. Ni hii, ni hii, ni hii, kwa nguvu zote zisizokuwa za kawaida. Nataka nikufichulie kidogo, kwa sehemu kidogo, kwa sehemu kidogo, ni kwa sehemu tu kidogo, nikufichulie hii. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya pili, anza ule mstari wa 19, Mathayo 2:19. Biblia inasema Mathayo 2:19 na ukisoma kuanzia mstari tutarudi nyuma kidogo, mstari wa 13, tuanzie mstari wa 13 uone kitu. Mathayo, fungua Mathayo 2:13. Mathayo 2 mstari wa 13. Biblia inasema, nao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Umeona? Malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Umeona hii kitu? Anasema mstari wa 13, usome vizuri. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto wako mama na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Umeona? Umeona? Umeiona hiyo kitu cha ajabu? Umeona? Hii kitu sio kitu cha kawaida. Umeona? Kama asingemtokea, Kama asingemtokea, kama asingemtokea akamueleza kwa ndoto, ina maana tayari mtu huyo angefanyaje? Mtu huyo Yesu angekufa. Soma mstari wa 19 uone. Hata alipofika Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Unaona? Akasema, ondoka umchukue mtoto mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Umeona? Ina maana mlango ni ule ule. Mungu tena anamtokea Yusufu katika ndoto. Anamwambia, ndugu yangu, ondoka kwa sababu yule aliyetafuta roho ya mtoto amefanyaje? Amekufa. Sasa wewe ambao unadharau ndoto, unaona ndoto ni mlango. Mungu anamtokea Yusufu katika ndoto. Unaweza kuona? Kwa hiyo usidharau unapoona alivyotaka kumwangamiza, maana yake alitokewa katika ndoto. Ndio sasa anamwambia sasa ondoka uende, kwa sababu wanataka kuue. Kuna anayetaka kuua maisha yako. Unaona? Kwa hiyo unaweza usifikiri ni kitu cha kawaida tu, nimeota ni kitu cha kawaida. Hapana. Ndoto ni mlango ambao Mungu anautumia na ufalme wa giza unautumia kuingizia mambo yake. Unaona? Kwa hiyo usipokuwa makini sana kufuatilia kile ulichokiona, ulichokiota, usifikiri ni kitu cha kawaida. Ukisoma maandiko vizuri, utaenda utamkuta Yusufu. Umeona? Yusufu aliota ndoto. Unaona? Yusufu tu aliota ndoto na akaota ndoto anawamiliki ndugu zake. Unaona? Soma vizuri Mwanzo ile 37 utaona kitu cha ajabu. Unaona? Mwanzo 37 mstari wa 5, Biblia inasema Mwanzo 37 mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Unaona? Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe Mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele la mganda wangu. Ndoto zake wakamwambia, ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Naweza kuona Biblia inasema Mwanzo 37 mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto akawapa ndugu zake habari. Sasa Yusufu ameota ndoto na awapa ndugu zake habari. Kwa hiyo unaweza kuona kitu ndoto si kitu cha kawaida kama unavyofikiri wewe. Unaona, sio kitu cha kawaida. Unaodhania kwamba ndoto ni kitu cha kawaida, umefungwa. Umefungwa ili usije ukajua nini cha kufanya ili ukaokolewa. Umeona? Ndio maana Biblia inasema watu hawa wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaona? Unaona? Kwa hiyo ukishindwa kufuatilia na ukishindwa kuelewa, unaona? Utashangaa. Utashangaa. Unaona? Mungu huwa anatokea watu kwenye ndoto. Sasa sio hao tu. Soma kwenye hata kitabu cha Mwanzo sura ile ya 31 mstari wa 24. Biblia inasema Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, jihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala neno la shari. Kwa hiyo Mungu anaweza kutokea katika ndoto. Ndoto tu Mungu anajifunua kwenye ndoto. Kwa hiyo ni mlango ambao shetani anautumia. Shetani anautumia pia kuvamia hatima za watu. Unaona? Kwa hiyo ukianza kudhani kwamba ndoto ni kitu cha kawaida, unaona? Utashangaa. Utashangaa. Unaona? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia 23:27, na hapa kuna maneno mazito sana. Anasema nabii aliyeota ndoto na aseme ndoto yake. Kwa ukiona kitu cha ndoto na ukiona ni kitu cha kawaida tu, nimeota, nimelala, ni ndoto ya kawaida, na unaiona tu ni ya kawaida. Kitendo cha kuona ni kitu cha kawaida. Ndugu yangu, hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari na itakupeleka kwenye mauti ambayo mauti haujaitegemea kabisa. Haujaitegemea kabisa. Na naomba nieleze tu kwa sababu nikisoma maandiko yanayohusu ndoto ni mengi sana, ni mengi sana. Na ni mengi sana. Ni mengi sana. Wakati mwingine Danieli, wakati ule Danieli, mfalme Nebukadnezar alikota ndoto, lakini anahitaji mtafsiri nani? Biblia inasema kusoma Danieli sura ya 2 mstari wa 3, Biblia inasema mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafsiri yake. Anamfuata Danieli, unaona? Anaambia nimeota ndoto lakini hata sijui. Sijui tafsiri yake ni nini. Usiote ndoto za namna hii bila kutafuta msaada. Naomba nisitaje hizi ndoto. Ukiota ndoto ya namna hii, tafuta msaada wa haraka. Tafuta msaada wa haraka na usipuuzie. Kama ni mwana wa maombi wa familia, usipuuzie, usipuuzie. Ndoto za namna hii ambazo zinafichua kifo, naomba niziseme. Namba 1, ukiota umekufa, maana yake ni nini? Umekufa na watu wanakuaga. Hiyo ndugu yangu, usipuuzie. Usipuuzie hii ndoto inayofichua kifo. Unaona? Ndoto ya pili, umeota umetiwa kabrini na unazikwa, unahitaji kutafuta msaada wa haraka. Namba 3, ukiota mtu amekufa na wewe ndio unashuhudia, unaona? Maana yake unaletewa ujumbe mzito kwamba hapo ni maandalizi ya kifo chako.
Unaona? Unaota ni kama umekufa na watu wanalia, lakini wewe uko pembeni unawaangalia. Ni ishara kwamba safari imefika. Na hizi ndoto zinafichua kifo kabisa. Unaona? Ukiota watu wamekusanyika wanalia na ujui wanamlilia nani, lakini unaona wanalia, ujue tayari huo ni msiba wako. Unaona? Unaota unazikwa. Unaona? Alafu mara unafufuka. Hiyo yote ni mauti. Unaona? Hiyo yote ni mauti. Unaota watu wamekubeba huku kwenye ambulance na wewe hujitambui. Hiyo ni tayari mauti imetumwa. Unaona? Umekufa alafu umefufuka ukawa hai, unakaa unatembea, maana yake tayari watu wameshakuchukua msukule. Unaona? Na unaota tu huko kwenye mazingira umelala kwenye kaburi, au umelala umekaa kaburini, tayari hiyo ni mauti ishatuma. Unaota huko kwenye mazingira ya makaburi, tayari wewe huko unatembea natembea natembea kwenye mazingira ya makaburi, tayari wewe umeshachukuliwa. Nahitaji msaada wa haraka, usipuuzie, usipuuzie, usipuuzie. Unaota mara mmebeba jeneza na ujui waliobeba hii jeneza nani, tayari wewe hiyo mauti inakutafuta. Dakika chache utaona unapata tukio baya la ghafla, kama ni ajali ndio unaondoka, lakini ulidharau. Unaota mara wanakuletea jeneza au jeneza linakuja, ha? Jeneza linakuja, jeneza linakuja, na umeona ile jeneza linapita mbele yako, au ghafla unashangaa linapita mbele yako, au ghafla ukilala kidogo unaona tayari linakuja. Hiyo ni hatari, hiyo ni hatari. Nahitaji msaada wa haraka, wa haraka sana. Unaona? Unaota mtu aliyekufa zamani anakuja na mnaongea naye. Hii ni ishara ya hatari sana, kwa sababu tayari anakuita au anakuingiza kwenye agano la watu waliokufa. Unaota huyu aliyekufa ndiye anakuja, au ni mama yako au ni baba yako alishakufa zamani, yote anakuja, anaongea na wewe na anakuomba msaada, na wakati mwingine anasema na wewe unahitaji msaada wa haraka. Hiyo ni kifo imekufuata. Mama yako hapo inasema mama yako kama baba yako aliyokufa au mama yako aliyokufa au ndugu yako aliyekufa anakutokea, maana yake wanataka kifo kile kile alichokufa ndugu yako, hicho kifo kikutokee. Hii ni hatari sana. Nahitaji ya hatari sana, hatari sana. Nahitaji uchukue hiyo namba ya WhatsApp. Unaota hizi ndoto za hatari sana, hakikisha usipuzie. Tuma ujumbe wako haraka ili tuingie kwenye maombi ya haraka. Mungu ameniambia hii ni maombi ya dharura, maombi ya haraka, kwa sababu Mungu ananituma kwa mtu mmoja ambaye ameshatumiwa hii roho ya mauti, inataka kumaliza maisha yake. Umeona? Unamuona kiongozi, yani unaona watu ambao wameshakufa zamani. Unaona ni hatari sana, hii ni hatari sana, zote zinafichua vifo, ndoto za vifo. Unaota unarudi kijijini, labda unafanya kazi labda United States of America, au unafanya kazi nchi za ughaibuni huko Oman, lakini unaota unarudi Afrika na unashangaa Afrika nimerudije? Unarudi mpaka kijijini, na wakati wewe uko South Africa, lakini unarudi tena Tanzania. Hii ni hatari sana, kwa sababu ndoto hii inafichua kwamba wanataka wakurudishe kwa kifo, wanataka wakurudishe kwa kifo, na hautarudi mzima, utarudi kwa kifo, utarudi kwa kifo. Hii inakuonyesha namna ambavyo wanataka kuharibu hatima yako na kuharibu kazi yako, hatimaye kukurudisha wewe ukiwa kwa kifo. Mungu ananituma Na unaota ndoto zingine za hatari kabisa ambazo unaziona hizi ni ndoto hatari, na ukiamka asubuhi unajiona kabisa kwamba hali yako sio nzuri. Unaota unakula, wanakulisha vitu, unakula na watu waliokufa. Hizi ni ndoto za hatari sana. Oh my Jesus, my glory. Mungu amenituma asubuhi ya leo, na nimezungumza ndoto chache sana, lakini nataka nikwambie ndoto zinazofichua kifo ni hizo ndoto ambazo unaziona wakati mwingine unakimbizwa, unapaa, unaenda mbali zaidi, unashuka, unashangaa ni nini kimetokea hiki, unaamka. Hii ni hatari sana. Unaota huko unatumbukia kwenye shimo kubwa jeusi, na unaona unatumbukia kabisa, mara ghafla unaamka unasema, Mungu, ili ingekuwa shimo mimi ningekuwa nimekufa, kumbe nilikuwa naota. Hiyo inaonyesha kwamba wanataka kuzika maisha yako kwa hiyo shimo, wanataka kumaliza. Msikilizaji wangu, popote pale unaponisikiliza, ndoto hizi usizidharau, ni ndoto za hatari sana. Natamani kama unapitia ndoto za namna hii ambazo zinakusumbua na umeshaziona kwamba hizi ndoto hatari, naomba uchukue namba ya WhatsApp hapo na unijulishe, utume majina, uambie naitwa fulani bin fulani, hebu niambie hiyo ndoto nayoota, ili tuingie kwenye maombi ya haraka kukusaidia. Maombi ya haraka kusaidia, maombi ya haraka kusaidia. Usipuuze, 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 usipuuze. Ndoto yote ambayo unaiota ni mbaya, unaniona ni mbaya, tuingie kwenye maombi ya haraka, ya haraka kusaidia, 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 ili Yesu aweze kufanya jambo kubwa sana. Popote pale ulipo, popote pale ulipo, popote pale ulipo, ninaomba uchukue hatua hii. Naomba uchukue hatua hii. Inua mikono yako nifuatishe. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, niko mbele zako Bwana. Hakika nimesikia sauti yako. Hakika Yesu nataka kunitoa. Hii ni mauti imetumwa ili kuniangusha. E Mungu uliye hai, kama ulivyomtokea Yusufu katika ndoto, ukamsaidia hata Yesu ya kwamba maisha yake yaendelee. E Mungu, umemtuma mjumbe wako ambaye amesema na mimi sasa. Roho Mtakatifu, naomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Rika ramashandaraba. Kila mlango wa ndoto mbaya ambao unatesa maisha yangu leo, mlango uharibike. Kama amenitumia kifo, kifo cha kuzimu, Yesu nitoe kwa jina la Yesu Kristo. Natoka kwenye mauti, natoka kwenye mauti kwa damu ya mwana kondoo. Anza kuomba. Rika mando robo shanda raba koria basika. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, ninakutoa kwenye mauti, ninakutoa kwenye mauti. Rika baba shanda rabo koria roria masika ramando rokora rekerebebe shenderebo shaka. I speak in the name of Jesus. Romo shenderekerere rama masondo rokoria manda riababa sanda rabashika. I speak in the name of Jesus. Mahali kokote umekuunganisha kwenye ndoto za kuzimu, leo kwa damu ya Yesu Kristo ninatangaza huo uchawi uliotumwa na uganga na ushirikina. I speak in the name of Jesus. Ninavunja kwa damu ya mwana kondoo, ninaharibu kwa damu ya mwana kondoo. Harika shando roko rabasika rababasika ramashanda. I speak in the name of Jesus. Ninapasua hiyo nguvu, ninabomoa hiyo nguvu, ninavunja hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Navunja mauti, navunja mauti, navunja mauti, navunja mauti, navunja mauti, navunja kifo, navunja mauti kwa damu ya Yesu. Achia mwanamke huyu, achia baba huyu, ng'oka kwenye ndoto, ng'oka kwenye mlango, ng'oka kwenye uchawi, ng'oka kwenye ushirikina, ng'oka kwenye miungu, ng'oka kwenye mizimu. Rika baba baba baba, nina kung'oa, nina kung'oa. Roshanda rababasa raka rabashaka, kwa damu ya Yesu ninamtoa kwenye hiyo mauti, mauti ya kuzimu. Toka, achia, toka, achia kwa damu ya mwana kondoo. Achia maisha yake, achia hatima yake in the mighty name of Jesus Christ. Baba, nakushukuru kwa sababu roho ya mauti nimeivunja, haitaendelea, haitasimama katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu, sasa chukua hatua. Namba ya WhatsApp iko hapo, nitumie WhatsApp, niambie hiyo ndoto naota, ili tushughulikie hiyo haraka na ivunjike, tufute hicho kifo. Tunaenda kufuta hicho kifo, kufuta kabisa. Hiyo ni hati ya kifo, tuifute ambao wamekutumia, na usipuuze. Muhimu sana unaposikiliza maombi haya, Endelea kujiconnect na mwambie Mungu asante, unganisha na sadaka yako. Lakini pia nichukue nafasi kukualika sana katika maombi makubwa na katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, makao makuu yake Gairo, Morogoro nchini Tanzania, ambapo maelfu ya watu yanakusanyika kutoka kila eneo kwa ajili ya mkono wa Mungu kusaidia. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Shalom, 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 shalom.